Narudi nyumbani kwetu. Naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea shemeji yangu. Nilikupenda sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ndo nazidi kukupenda zaidi. Sasa bora nikae mbali na wewe, huenda nitakusahau. Naondoka shemeji, lakini moyo wangu bado unaishi kwako. Ubaki salama.
Niko kimya lakini naumia, mapenzi yamekuwa kama
Sitamani ukae mbali na maisha yangu. Salma, utu wangu na thamani. Nilikuwa naogopa kukabidhi moyo wangu. Usiende mbali na maisha yangu, naomba tubaki wote pamoja.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise.
Yaani mimi nataka uizute, uizabe, yaani kiasi kwamba nisahau yote ya duniani. Si unajua mambo yetu haya ya biashara nini, wateja, yani kichwa kinakuwa hakiko sawa. Kwa hiyo mimi nataka unitulize, yani uniondolee upweke wangu wote, yani uniwe mwepesi.
Ah, hofu yangu ni moja. Unajua naweza nikakuzuta sana alafu kanogewa na mzuto. Sasa usije ukanogewa ukaanza kutaja jina langu muda wote.
Ukikaa Lutaman, Lutaman, ukilala ukiamka Lutaman.
Mm. Na
Kumbe jeuri eh?
Luta,
We malaya eh? Nikwambia wache umalaya.
Luta, una nini? Una nini?
hey! Oya man, sijaiona mwanamke anasisimua kama wewe man. Yaani uku hey, hey, hey. Oya, umevuruga kila kitu. Naomba tufanye chapo man.
Haya sawa, basi ngoja mimi nikaoge ili uje unipe shosho.
में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए।
Habari bro.
Poa, vipi?
Safi. Samahani. Naitwa Bravo. Sio mwenyeji sana wa mazingira haya na takribani kama miezi 2 toka nihamie huku. Sasa mara nyingi nakuwaga bize bize sana na kazi, kwa hiyo sina rafiki wa kusema kwamba tunabadilishana mawazo ya hapa na pale. Kwa nilivyokuona umetulia hapa, nimetamani tuwe marafiki kama hautojali.
Bravo. Mi naitwa Gumbwa na hapa mi ndo nyumbani kwangu. Hapa nimepanga mimi na hapa ndo Arwatan. Nisipoonekana hata siku moja tu, lazima hii jamii nzima yote initafute mimi, kwa sababu mimi hapa ndo ni sehemu ambayo nimekulia. Mamangu anakaa hapo mtaa fulani hivi hapo mbele kidogo tu. Karibu sana Bravo. Wewe unakaa pande zipi?
Mimi nakaa baada ya mtaa wa kwanza, wa pili, ule wa tatu pale kwa mama Kibonge pale. Ndo nipo naishi pale.
Kwa mama Kibonge? Ana mtoto wake mmoja anaitwa Rosina.
Hapo hapo.
E, ndani mwa wote wabonge mabonge.
Sasa kwa mama Kibonge pale, ile nyumba ya nyuma yake ile ndio nyumba ya mama yangu mimi.
Ah, kuna mama fulani hivi bonge bonge hivi.
Ewa.
Kumbe ndio mama yako?
Hiyo ndo mama yangu mimi.
Ni mama mkarimu sana na imekuwa vizuri kumbe kujuana.
Sisi tumezalia wawili tu katika ile nyumba. Kwa hiyo ile ndo mama yangu mwenyewe, na hapa mtaani pote hapo unapozungumzia ni yani huu mtaa huu. Ah, mimi ndo kila kitu. Anitegemea kama kijana umshauri wao.
Shukrani sana, nimefurahi kukufahamu. Nipo na Arwata, nina imani nitaijua mitaa yote hii kwa sababu nipo na Arwata.
Sasa nikwambie, ungechelewa kidogo tu ungenikuta hapa na rafiki yangu mwingine namsubiria hapa, ndo Kobero. Sasa huyo ndio kigeu, yani kichefuchefu kinyama huyo, yani kichefuchefu mno. Yani ungempata yule, yani, kwa sababu anapenda kwa sababu kutembea, yani angekuonyesha hii mitaa yote Buza wapi kote akakupeleka yeye. Anatembea. Yani anatembea hatari sana. Ni Mluguru huyo, ni hatari mno.
Na imani itakuwa vizuri, nitakuwa nimepata jopo kubwa la marafiki. Bwana, kwanza niseme nashukuru. Nahisi matembezi yangu leo yamekuwa na bahati. Mimi naomba nikuache nielekee zangu nyumbani, nadhani muda mwingine tutakuja tuonane rafiki yangu.
Basi sawa, karibu sana, mimi nipo muda wote hapa, ila siku sana sana ambayo nakuwepo ni siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa mfano kama siku ya leo Jumapili hii ndio maana mnikuta hapa mtaani, kwa sababu sina kazi aina yote siku ya Jumamosi na Jumapili, nakuwa na mapumziko. Karibu sana.
Basi sawa ndugu.
Pamoja sana mtaalamu.
Rutaman, nataka leo uizabe uizute.
Mimi nimejipanga sana na nakuzuta kizito cha mbwa koko maana.
Mbona hamna chochote muda wote huu?
Nani ilikuwa haijaji update man. Usijali. Unajua mimi nazuta watoto wengi sana. Kwa hiyo faili lako mpaka niliconvert na kuliupload kwenye ubongo. Anyway. Usijali man.
Hivi unajua mwenzio tayari naitaka.
Ah, mzimu. Mizimu yangu haijakaa sawa. Inatakiwa nitengeneze hisia vizuri.
Hivi wewe unajua joto langu limepanda nyuzi 200 eh? Afu hamna chochote. Hebu niache. Hivi unajua umechukua pesa yangu nyingi sana. Afu mchezo wenyewe huwezi kucheza. Na wewe unacheza rafu tu.
Nipe time. Relax man. Ngoja ni upload. Huh?
Hicho ndo kitu kinachoniumiza sana. Sielewi hata nifanyaje, kwa sababu anahitaji kunibambikia mimba ambayo si ya kwangu. Tulitoka mguu kwa mguu mimi na yeye mpaka hospitali kwenda kupima, ikagundulika mimba ina miezi 2, hali ya kuwa mimi na yeye hatuna hata mwezi mmoja. Hata wiki 2 hatuna. Isitoshe, niligombana na mpenzi wangu ambaye alikuwa ananipenda sana, na mimi niliamua kuachana naye kwa sababu yake. Yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza mimi kumpenda, na nilipata tabu sana kumpata, lakini leo amekuja kuniletea kiumbe ambacho si cha kwangu. Sasa sijui nifanyaje hapo ndugu yangu.
Bravo. Pole sana. Sijui nisemaje, lakini siku zote Ukiteleza utakiwa kubaki hapo hapo ukiwa chini, unatakiwa usimame na uanze safari nyingine. Lakini huyo mwanamke wako yuko wapi?
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी। मैं लिख दूं
Kwa sasa sijui yupo wapi, kwa sababu niliamua kwenda mpaka kwa ndugu zake au kwa wazazi wake, sijapata mrejesho yoyote kwamba yuko wapi. Mara ya mwisho mimi na yeye tulikuwa na shida kidogo, na zote zilisababishwa na huyu wa sasa hivi ambaye nipo naye.
Daepi,
Unasemaje?
kama kuna sehemu nimekukosea, naomba unisamehe.
Mapenzi yamekuwa kama sumu, nyumba siyo tena hifadhi. Mke wangu ameigeuza macho.
Mami, sitaki kuwa na bifu na wewe. Pia nataka nifanye kazi yangu kwa amani. Sitaki ajirudie yale mambo nilipotoka.
Tutaongea nikirudi.
Mwanamke mwenyewe anaitwa Joy. Alinipenda sana, lakini mimi sikuona thamani yake, kwa sababu mimi niliamua kuufuata moyo wangu kwa mwanamke ambaye nampenda, na alidiriki mpaka kunibebea mimba, na mimi ndo nilikuwa mwanaume wake wa kwanza katika maisha yake. Hicho kitu kwa sasa kinanifanya najutia sana, kwa sababu nahisi kwamba nimemkosea, na hii inakuwa ni kama laana ambayo inanirudia katika maisha yangu. Kwa muda mrefu nilitamani kupata mtu ambaye naweza nikamuelezea situation ambayo naipitia kwa sasa, lakini nilikosa, na hiyo ndo sababu ya mimi kuhama nilipokuwa mpaka kuhamia huku.
Unajua siku zote majuto ni mjukuu, na wengi huwa tunasubiri kwanza majuto yatufike ndo tuanze kujutia. Laiti kama ungeweza kuvumilia sehemu ambayo unapendwa, nadhani kabisa saizi ungekuwa unaishi maisha ya furaha. Na jambo ambalo linatuumiza watu wengi sana siku hizi, huwa tuna tabia ya kufuata moyo wetu. Yaani unafuata sehemu ambayo unapenda wewe, sio sehemu ambayo unapendwa wewe. Na hilo ndio jambo ambalo linatuumiza sana. Ya laiti kama tungekuwa tunafuata sehemu ambayo tunapendwa, sidhani kama mahusiano yangekuwa yanavunjika. Bravo, wewe upo tayari kuanza mechi moja bila?
Na mimi kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba mwanamke ambaye nilimpenda sana na kumjali sana ndiye mwanamke ambaye anataka kuniletea mimba ya mtu mwingine. Nadhani mwenyewe unaelewa situation ambayo waga inatokea ukiwa na mwanamke ambaye ana mimba ya mtu mwingine, tayari hicho ni kidonda, tena ni kidonda ndugu ambacho hakiponi, na mimi sitaki kulea kidonda ambacho hakiponi.
Ah, Shiriko.
Madamu.
Sasa sikia. Mwenzio bwana, mimi nina shida, ndio maana nikakuita. Nimeona ajabu sana kuja kwa sababu hapa sina mtu wa kumwachia ofisini.
Sawa.
Mi bwana nina baba mpenzi wangu.
Ila naona mambo kama hayako sawa. Sasa nikaamua nikute, kwa sababu wewe si mambo yako yale ya kasusu na nini, utakuwa unajua jua mambo hayo.
Yaani madamu bwana, unazungumzia vile vitu vya booster vile. Mtu akitumia mambo ya sherehe yale ndinya ndinya ile.
तू चली गई।
Sasa mimi ndo navitaka hivyo vitu ili nimpelekee baba mpenzi.
Vile vipo navyo hivi, yaani ukitaka tu navyo nchele. Yaani wewe tu ukimpelekea mjomba pale akigusa kidogo tu utasikia waya waya. Yaani mechi itachangamka kweli kweli yani. Mimi naweza kukusaidia. Cha msingi hapa cha kufanya wewe unipe madolari tu, mimi nikufuatie mzigo huko.
Shilingi ngapi?
Hapo wewe nipe 30 tu.
30,000?
30.
Chilingo? Hapana bwana, punguza bwana.
Sasa madamu unataka mimi nikakukombe kombe mazaga ambayo mtu akienda kutumia akigusa tu show dakika mbili, mwisho wa siku uje kulalamikia, oh, Chilingo umenipa kitu gani? Mtu kapiga nini tu hajafika hata kule.
Sasa sikia, mimi 30 sina, ila nataka unisaidie ili nikaone yaliyomo yamo. Kama kweli mimi nitakuongezea hiyo pesa.
Baili tu. Cha kufanya hapa mimi nikakukombe mzigo nikuletee uchague ambao utaona unakufaa, tukubaliane, au unasemaje hapo?
Hapo sawa.
Haya sawa, limeisha.
Nilijaribu kusamehe, nilijaribu kuelewa, nikafunika aibu zake, lakini bado anacheza.
Yaani ukiona umepata mwanamke katika mtaa, jishikilie.
Niliona dalili.
Anaweza kutangaza mtaa wote mzima kama umempata yeye. Kwa sababu mtaa, yani wanawake wana sifa hii moja. Kama umemtongoza, anataka waambie watu wote waamini kwamba yeye ametongozwa, yeye ni mzuri. Alafu pia kuna maradhi mengi sana mtaa. Kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Kobero. Hii nakuibia tu si. Yule mshikaji ameshafuata gono zaidi ya mara 3.
लिखा, मेरे ख्वाबों में सिर्फ तू ही दिखा।
Mpaka kuna daktari mmoja ambaye tunaenda kutibu pale amesema sasa ukipata lingine utapata ukimwi. Yaani mradi amtisha amtetemeshe.
हो यही
Kwa hiyo mwanangu unapokuwa mtaa huu hapa, jitahidi sana kuwa na nidhamu nao. Ni kweli kuna wanawake wazuri warembo wengi wengi. Lakini cha msingi ni kutunza hisia zetu. Ndio ushauri wangu tu huu mtaa.
Unaonekana mtaa wenu ni mtaa wa mashushushu.
Na kitu kimoja, wanamfahamu kuku mgeni kwa sababu wanajua kabisa huyu hapa hajakosa kamba mguuni. Kwa wananusa kama wananusa, unashangaa wanakuja wanajipisha pisha mara wamevaa kangamoko.
We Gumbwe.
Kaswe.
Ah, mzee unachamba umbea.
Nilikuwa namuelekeza huyu kijana hapa, ni mgeni anaitwa Bravo. Sasa huyu mshikaji kama muelekeza kwamba huu ugeni wake asije kautumia kama fimbo afu kuja ukamchapa yeye mwenyewe kikamramba.
Unamwelekeza nini?
Kobero. Si unajua yale magonjwa ambayo ulipataga hata wewe alikuwa anamuelekezea pia, na mfano mzuri Kobero ndo Kobero mwenyewe sasa. Na nataka tu ili ajue kabisa, si akaja akaingia cha kike naye akapata tena gono, si unajua.
Hasa wewe masuala ya ugonjwa wa gono unamhadisia huyu inamhusu nini sasa? Oa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani uko mtaani kote nimepita hatua ya mwisho nataka niende geto kwako. Si ningekikuta kile kishemeji kidogo dogo kako kandogo. Mzee baba mbakaji. Lakini kikubwa nilikuwepo kutokana unajua wewe ndugu yangu. Nimekuchoma. Samahani ndugu yangu. Kikubwa wewe ndugu yangu. Sasa mimi naamini nimekukosea na naamini kabisa itakuwa umenikazi ya umenunia nunia. Sasa kutokana upo na huyu mshikaji siwezi kuongea siri yangu hapa.
Sasa Kobero, huyu ni mshikaji wetu, tumeshakutambulisha. Kwa hiyo haina haja ya wewe kusema eti utanikuta sisi sehemu nyingine pembeni. Wewe tuzungumze tu hapa, mimi na wewe tuyamalize.
Gumbo mzee wangu. Vipi? Mbona lazimisha urafiki na huyo ukiwa wewe ndio rafiki yako? Ngoja nikuone naye hata siku 10, siku 15. Haraka haraka nitoe siri zangu naye huyo akiwepo namuamini vipi?
Baba, mimi sijashikwa bega hapa, ninalaba bendi bado pini tu. Na ulijali na ugentleman. Sawa. Kwa maisha yako nakutafuta kama mwanaume mwenzangu. Hapa pini kaka, pini hicho 30,000.
Ah, ndugu yako anaonekana moto kwelikweli. Ni mcharuko kama ulivyosema kwelikweli.
We, sitaki shobo na wewe. Punguza mshenyeto. Gumbwa, zingatia iko ndugu yangu.
Basi poa, hamna wasiwasi.
Nakutafuta. Yaani ikibidi nipigie. Si ndugu bwana. Habari ya kugombana gombana sio nzuri.
Ndio kwa umzoee, kwa sababu hapo alipo hapo akili yake imewaka moto, muda wote ipo juu juu. Yaani hapa pia leo ametulia. Lakini muda wote huyo akili yake ipo hivi, weru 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 weru. Yaani hapa sasa na hapo unavyomuona mwendo wake hapa sasa hivi, unaweza kukuta upo unamkuta Karume kwa mguu. Yaani nini anatembea?
Muangalie vizuri, sije ka fuse moja imechomoka.
Niliona dalili.
Salma, nimekuita hapa nataka niongee na wewe. Tena naomba unisikilize kwa umakini. Ujue hapa mtaani umekuwa sana wewe, yaani umekuwa sana habari hapa. Ila nataka nikushauri kitu, bora hata uende kwenu vijijini kuliko kuendelea kubaki hapa.
Unajua na kuheshimu Dakichupa. Sikia nikwambie, hizo habari sitaki kuzisikia. Mimi nikajua unanitoa kule unanileta hapa, una jambo la maana labda kuzungumza, kumbe ni huo upuuzi. Sasa sikia nikwambie, kama ni kuishi mwenyewe, sijui habari za majirani sitaki. Uwezo wa kuishi mwenyewe ninao na naweza. Kwa kama ni hizo habari sitaki kuzisikia, bora tu ukae kimya. Kama una jambo lingine sema tuongee.
Lakini Salma,
We, sitaki kusikia huo mpuuzi.
Ruta, kiburi chako na ujeuri wako ndio vinavyokuponza. Nimesha kuonya, sihitaji Happy atoe machozi kwa ajili yako.
Ndugu mzima, mbona mi nyumba lako nalinda barida mani? Mkeo mwenyewe ananipelekesha misili ya punda mjane man. Hai. Kwa nini utoe mali ya umma yote? Oya, umesepa na kijiji man. Ha? Fanya fair play man. Huyu mtoto nishakula hela yake. Ifezea, niache nipige ndondo moja man. Mi sirudi. I swear to God man. Huh? Fair play mzima.
Hiyo ndio inayokutia kiburi. Mali yako nimeichukua kwa ajili ya uhangaikaji wako. Ukitaka mali yako ifanye kazi, rudi kwa Happy. Ndiye mwanamke niliokuchagulia wewe.
Hey. Oya man, rudi basi tufanye fair play. Hey. Ah, Luta man, kushida imani lo ayuyu amna.
Ko, mi naomba kwanza tusameane. Wewe kale kademu kao unakuwa nacho. Wewe kuwa nacho. Najua juzi itakuwa umemind kwa sababu umenikuta na kuongelea sijui vibaya. Lakini mi kale katoto muda mwingine kanatokeaga tu kama moyo kaka nampenda, sema simpendi. Lakini mimi nimekubali wewe kuwa naye. Sasa jambo lingine, nimekuja na majambo haya. Samahani kana kuchosha. Jambo lingine, ndugu yangu wa sasa hivi na hali mbaya. Wale wanawake zangu ambao wananionga mahela. Mimi sasa hivi naona washaanza kuwa mia usho. Ufuzi kabisa. We mwanamke tena anakuja na kugea 500,000, anakugea 300,000. Mimi sitaki. Sasa baada kuwa susa. Sasa hivi wengi hawanitafuti tafuti.
Kwa sababu ananipa hela ndogo. Naomba unikopeshe 5,000.
Kobelo, kwanza kabisa mimi nikutoa wasiwasi. Mimi siwezi kuchukia kwa sababu ya kitu ambacho ulikifanya. Alafu pia unanifahamu mimi vizuri. Mimi sio mtu wa kuchukia chukia na kuweka makasiriko moyoni. Mimi jambo likishapita tunapotezea, maisha mengine yanaendelea. Lakini wanishangaza. Yaani wewe unaacha shilingi 100,000, 300,000, 400,000, 500,000 kwa mwanamke, unakuja kukopa 5,000 kweli Kobelo?
Mimi niko belo kubwa. Mwanamke haiwezekani unionge laki, unionge 300,000, 500,000, sitaki. Yaani bora niende kwa rafiki yangu ambaye naamini shida na la. Nikope 5,000 au 2,000 kushinda mwanamke mimi kunionga 300,000, 500,000. Sitaki, nalinda brand. Kama unavyojua kuna wasanii waimbaji na waigizaji. Mimi ndo mlinda brand, nalinda brand. Sasa mbona kwa hivi kova na mwanadada umeingia vipi?
Kobelo mpenzi wangu, nilikuwa naomba unisamehe kama kuna sehemu yote nimekukosea.
Kwanza hujasimamishwa na mtu uko njiani.
Amna, nimekuja peke yangu.
Unajua kitu kimoja. Mimi nitaachaje kukupenda wewe? Wewe shunu kama hii. Pisi ya Kobelo hii. Mimi napitia kwenye hali ngumu sana. Yaani mimi kuna vitu ambavyo jamani mapenzi yatakuja kuniua mimi haya.
Kwa nini unasema hivyo?
Hivi mimi kunyanyasika kisa mapenzi sitaki.
Basi usilie mpenzi wangu, nyamaza, usilie.
Baby uje tu.
Pole, lakini jana si ulisema kuwa utampiga.
Haya si ndio matatizo mwenyewe. Haya matatizo ya kimtandao. Mtandao wenyewe ndio huo hapo.
Kobelo, acha mimi nikuache.
Umenisubiri. Naweza nikanikuta balaa muda wote hapa hapa ndipo nafutwa machozi kunaumia.
Sawa basi, nisamehe mimi mpenzi wangu, sitorudia tena.
Ulichokitaka nimekupatia. Sasa ujue kabisa gharama zinaongezeka. Halafu mimi nishajisifia huko kwa watu, nimekukamata nimekuweka hapa. Nitaenda kwa hadisi ya nini? Mpaka sasa hivi sijapata show. Sasa naomba ule uhakikishe unanizaba.
तू चली गई पर यादें रह गई, उम्मीदों lakini kumbukumbu.
Usijali. Na mimi nimefurahi sana kwa kuwa unanijali. Hakuna mwanamke ashayenijali kama wewe. Ha? Na kuahidi, yani leo utaenjoy sana na nitakuzaba kukuzuta kwa juu sana man.
Na nataka uizabe kweli, maana nataka leo unipige yani ile mbio za kasongo nitoke mwepesi.
Oya, mi sikupigi kasongo peke yake. Oya, mi nakupiga na SGR, yani treni ya umeme.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है।
Hofu yangu ni moja, eh? Tafadhali naomba uangalie humu ndani kama kuna matundu, sije ukaanza kupiga makelele majirani wakasikia sauti kupitia yale matundu wakaniona mimi muuaji man, gaidi, nkaitwa muhaini wa mapenzi.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू।
Sasa wewe kazana kula hapa. Yaani leo hakuna kulala, ni show show. Nihakikishe pesa yangu inaenda kihalali.
Ngoja nikwambie ukweli. Oya, mi ndo mpiga ndondo wa serikali. Kitu ambacho utakipata leo na uhakika utajiita Eva Makaranga.
Vipi madam? Naitikia wito, maana nimesikia unaniita kweli kweli yani.
Hivi unajua nimekumind sana wewe. Umeletea mzigo sio wenyewe. Hakuna chochote. Kwa hiyo unataka kunitapeli? Sasa nisikilize. Takupeleka polisi. Pesa yangu haiwezi kupotea hivi hivi.
Yaani unamaanisha ule mzigo niliokupa au?
Ndiyo.
Yaani ule mzigo unashindwa vipi kufanya kazi eh? Mbona ule mzigo mimi ndo nautumia kweli kweli, na kila nikiutumia tu unafanya kazi vizuri. Wewe inakuwaje leo unasema oh, mzigo ulionipa haufanyi kazi? Imekaaje hiyo?
तेरा नाम लिखा मेरे ख्वाबों में सिर्फ तू ही दिखा। जो भी हो कल तू मेरे साथ हो, यही है मेरी।
Ametumia kama ulivyonielekeza, lakini hakuna chochote. Yaani ndo kama nimemuua, yaani tofauti na mwanzo. Bora hata alivyokuwa mwanzo alivyokuwa na akili zake timamu, lakini sasa hivi hakuna chochote.
Yaani hiyo imekaaje eh? Mbona ile dawa mtu yoyote akigusa tu mshipa ya mwili, mwili wote unasikia mchenyeto. Yeye inakuwaje mtu anatumia dawa afu haifanye kazi? Hiyo itakuwa kuna nani hapo? Hapo kuna kitu hakijakaa sawa. Hebu subiri kwanza nikuulize kitu. Hivi kwani wewe madam, kwanza wewe unahisi yule jamaa ukimtazama hivi anavutiwa sana na wewe?
Unanionaje mimi?
Sio na kuonaje? Uanze kujisifia, usikute mtu akikutazama yeye anakuona kama msitimu. Utajuaje yani?
Sasa nisikilize, mimi nataka mzigo unaofanya kazi na sikupi pesa yoyote ile. Ndio.
Hiyo ngumu.
Weluta, Weluta, Luta.
Eva, niambie.
Yaani we jana umejifanya sijui unaumwa, sijui umejizimisha, afu bado umeendelea kulala mpaka sasa hivi. Sikia nikwambie, marafiki zangu mimi wamekusifia, wewe unajua show, unayaweza. Alafu leo mimi nimekulipa pesa, wewe unakuja unalala. Yaani umelala hakuna chochote kilichofanyika. Unajifanya sijui unaumwa, sijui unataka. Mimi nataka show, nataka uizabe.
हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए।
Yaani humu ndani sitoki bila wewe kuizaba. Nataka show show. Nataka yani uizute. Unifanye na mimi nijisikie raha na mimi nikawatambie hao walionitambia.
Eva, ni kweli misho unapiga mpaka mtu unasahau jina lako, ila nilisahau hii miezi yangu mi kwenye mizimu, yani akili inakuwaga obvious man. Sasa hapa mpaka kuna vitu nivitumie.
Haya, niambie, unataka utumie vitu gani? Mimi nitatafuta, iwe Manzese iwe wapi, mimi nitaenda kokote nikakutafutia hivyo vitu.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki.
Eva, wewe si unaelewa mambo ya booster ya wanaume eh?
Booster eh?
Mm.
Sasa sikia, Humu ndani hutoi mguu wako bila kunizaba. Nitaenda tatafuta hizo karanga mbichi, nazi, miogo mibichi, sijui mchuzi wa pweza, alkasusu. Mimi nakuletea wewe mpaka Mkongo, mpaka unizute, pesa yangu irudi, ndo utatoka kwenye huo mlango. Si unanielewa?
Eva, ninaona mambo sio mambo man. Tufanye wiki ijayo.
Wiki ijayo ya nani?
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना